Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Suala la wazazi kuwalipa mishahara walimu wanaojitolea mashuleni sambamba na uwepo wa michango mbalimbali imedaiwa kuwa ni moja ya sababu ya wazazi kupunguza kasi ya kuzaa, kwani kwa upande wa walimu wanaojitolea katika baadhi ya shule wilayani Ludewa mkoani Njombe, wazazi huchangia kiasi cha shilingi 3,000 hadi 6,000 kwa kipindi cha mwaka mzima, huku kwa wanafunzi wakao mabwenini huchangia mahindi, maharage pamoja na fedha kiasi cha shilingi 150,000. Malalamiko hayo yametolewa katika mikutano mbalimbali ya mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga, ambaye anaendelea na ziara yake ya kupita kijiji kwa kijiji jimboni humo, ambapo mpaka sasa tayari amekwisha tembelea vijiji 41 kati ya 77 na kila kijiji amekuwa akikutana na malalamiko hayo. Na hawa ni wananchi wa kata ya Milo.
Mwanaume akizaa watoto kuanzia watano au sita anatoroka na kuachia wewe mwenyewe. Lakini sasa michango shuleni huko wanasema shilingi 40,000, sijui tuition, sijui nini. Mimi mwanamke mimi nitachukua wapi? Nitaishia jela. Mwanaume yuko wapi? Mbinga mbinguni.
Watoto tunao wengi au wachache, kwa kulingana michango sisi pale shuleni inatudai gharama kubwa. Wanawake wengi sasa wamepiga password kupitia nini? Kupitia michango ni kubwa mno. Mchango shuleni napeleka mahindi, chakula na kila kitu tunaleta hapa. Kaniziweke shuleni kwangu. Mbunge, tunaomba sana walimu mnapotoa hii michango ya shule milioni 90 hizo mualike na walimu ili wao wafike wapi? Shuleni, ili mwananchi huyu asitoe hizo gharama.
Walimu shuleni hatuna. Na uliongelea kipindi kile ulipofika kwamba habari ya vitasa, wamama wanapiga vitasa, kwamba utaenda kwa Sandagila uongee naye, na siku zile hapa ulimuita Flora kumwambia habari zile hatuzihitaji, lakini mpaka juzi bado naleta watu tena Milo. Shule itajengwa Milo itakuwa na watoto, itakosa watoto.
Ombi langu kubwa, naomba hao walimu wanaojitolea uondoke saa hizi na majina yao, waende kule mwakani wao kipaumbele kupata ajira, warudi wafanye kazi katika mazingira yetu.
Mzazi kumwajiri mwalimu, ili kwa kweli tunaliomba Mheshimiwa mbunge utusaidie. Inawezekana mzazi amwajiri mwalimu? Pale panaposhindikana, nadhani kuna ngazi husika inayohusika nao walimu. Naomba Mheshimiwa mbunge ulione hili. Mzazi mpaka saa hizi anaogopa kuingia kwenye janga la kuzaa ovyo ovyo kupitia majukumu ni mengi. Majukumu ni mengi. Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa ulione hilo. Chonde chonde.
Sekondari yetu ya Mavala. Sekondari yetu ya Mavala tuna hostel pale. Sasa ile hostel ile kweli ni gharama kubwa sana. Kwa mwaka tunalipa 150,000. Sasa kwa miaka 4 karibu 600,000. Sasa ukiwa na watoto watatu wanne hali ni ngumu. Kwa sababu hostel kwanza tunajenga wenyewe, alafu tunashaka gharama inakuwa kubwa zaidi. Ambapo mheshimiwa hili si uweje.
Katika kuhakikisha wananchi hao wanapunguziwa mzigo huo ama kuwaondolea kabisa, mbunge Kamonga anasema.
Kwa hiyo sasa hapa lazima tuangalie namna ya kufanya. Mwenyekiti, kwenye kamaka kule hii ajenda iende hii, mkajadili. Na sisi kule wilayani tunaenda kuijadili kwenye kamati ya siasa. Ni mzigo mkubwa sana kwa wananchi. Ni mzigo mkubwa. Na leo bahati mbaya maafisa elimu wana dharura. Mwalimu mkuu yuko wapi?
Naitwa Isa Thabit Mligo, mkuu wa shule Mavala Sekondari. Hiyo 150,000 ni kwa ajili ya kulipa wapishi, kwa ajili ya kununua mchele, kwa ajili ya kununua sukari, kwa ajili ya kununua kuni na mahitaji mengine mengine. Chakula wanachokileta ni maharage na mahindi tu.
150 ni ya kulipia gesti pale anapolala mtoto, si gesti hiyo? Eh? Tandiko la shule au la nani? Sasa si bora mtoto akae gesti? Au hatujaelewa chakula kimo ndani au kiko nje? Nimeambiwa hapa kila mtoto ukiwa naye unachanga shilingi 5,000. Eh? 5,500. Na shule ina watoto wangapi? 560. Walimu wa kujitolea wako wangapi? Wawili.
Mbona kama hela inayokusanywa ni nyingi kuliko mahitaji? Ukipiga hesabu hapa, mwalimu mkuu wewe ndo atakuwa mtaalamu wangu wa mahesabu. Chukua 530, 560 zidisha kwa 5,500, 3,080,000. Na mtoto mmoja analipwa, huyo mwalimu mmoja wa kujitolea analipwa shilingi ngapi kwa mwezi? Mwalimu mkuu yuko wapi? 100,000 wanasema, si ndio eh? Kwa hiyo walimu wawili manake kwa mwezi 200,000. Miezi 12 shilingi ngapi? 2,400,000. Hela inayozidi inaenda wapi? CCM oye! Mheshimiwa Diwani, ili liende likajadiliwa upya kwenye kamati. Na kama walimu ukiona wanafika 8, wale waliopo wagawane masomo hao wao. Sawa eh?